155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter, hashtag yetu ni Dira ya Wiki. Unaweza pia kutufikia kupitia @KTN News au @ZubeidaKananu. Leo studioni wageni wangu ni balozi ambaye alikuwa kamishna katika tume iliyobandiliwa ya ECK, Jack Tumwa, ambaye atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na purukushani ambayo inaandama sasa IEBC. Je, mambo yote ambayo yanashuhudiwa sasa ni mageni kwao? Huenda kuna mambo yaliyohitajika kurekebishwa wakati huo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 yakakosa kutekelezwa, ambayo sasa yanasababishia IEBC masaibu wanayokumbana nayo kwa sasa. Atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na yale aliyoyashuhudia alipokuwa kamishna katika ECK. Pia tunaye seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr ambaye pia alifanya utafiti baada ya machafuko ya mwaka 2007 kuhusiana na marekebisho yaliyohitajika kufanywa ili taifa lijikinge na mambo ambayo yanashuhudiwa kwa sasa. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Darubini, lakini kwanza tuanze kwa vidokezo. Mwili wa marehemu Jacob Juma wafikishwa Bungoma tayari kwa mazishi, familia ikitaka wapelelezi wa kimataifa kuchunguza kifo chake. Wenye tabia ya kuiba mali ya watu Ukambani wajipata matatani, mmoja akitafuna mimea kama mbuzi. Na katika mjadala wa leo tunaangazia siasa za kuibandua tume huru ya uchaguzi na mipaka. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Maandalizi ya mazishi ya mfanyabiashara Jacob Juma yamekamilika baada ya mwili wake kufikishwa Bungoma. Mwili wa marehemu ulipitishwa Kakamega ambapo watu waliutazama kisha ukapelekwa Bungoma. Mtu mmoja alining'inia katika ndege iliyombeba marehemu na kuwashangaza wengi. Asubuhi hii leo mjane wa Jacob Juma alisema kuwa anataka wachunguzi kutoka kitengo cha FBI na kile cha Scotland Yard kuhusishwa kwenye uchunguzi wa mauaji ya mume wake.
Tent. Tafadhali wananchi, tafadhali tuelewane.
Vizuri, wanaendelea kutazama wakisonga.
Out, whereas they were in their country. They who have no fault, but who live that we are.
Wanatangaza kwa ulimwengu mzima ati tunafanya uchunguzi. Ati sasa uchunguzi imepanda juu, wanaangalia. Unafanya uchunguzi ya juu na nyumba hujaenda hata kuuliza watu. Sio udanganyifu? Mpaka wakati huu waziri anahusika na mambo ya usalama Bwana Nkaissery hajaongea, ako kimya, hajasema chochote. Rais yenyewe hajaongea, naibu wake hajaongea, wote wako kimya. Wameshinda kuongea, maana yake wao wanajua, wanaona haya kuongea.
IG Boinnet, tuambie ilikuwaje bunduki ya AK47 ikapatikana kwa mikono ya watu wahalifu kama mwenye aliua Juma hakuwa polisi?
Wanasema polisi ya Kenya ndio polisi shujaa kabisa katika Afrika mzima. Na siku zimeenda, tujasikia mtu yoyote ameshikwa. Lakini sisi kama Waluhya, hii ni kuonyesha ya kwamba mnajua mahali serikali inatupeleka. Hii ni wakati wa sisi kuwa pamoja.
Na mtazamaji, jamaa huyo aliyening'inia kwenye ndege alianguka na kujeruhiwa vibaya. Usikose taarifa hiyo kwa ukamilifu mwendo wa saa 1 ukiletewa na Robert Wanyonyi. Seneta wa Mombasa Hassan Omar amekashifu vurumai iliyoshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Mombasa wiki hii. Omar amesema kuwa wawakilishi hao wa wadi wanatakiwa kutafuta mbinu za kisheria kutatua migogoro iliyopo kwa heshima.
Whatever the states of disagreement, whatever the state of political competition, it cannot degenerate outside the frameworks provided for by the standing orders and the framework of law. I think these matters or these frameworks were provided so that people can be able, in a democratic architecture, to resolve their matters or their disagreements amicably. So therefore, whatever degeneration is a sad chapter for Mombasa County.
Na mtazamaji, maajabu hayaishi na yalijitokeza huko Ukambani baada ya bwana mmoja kulazimika kula nyasi na majani baada ya kuiba shilingi 4,000 kutoka kwa mkubwa wake katika kijiji cha Katiethoka huko Kitui. Wananchi walitazama sinema ya bure bwana huyo akitafuna majani kama mnyama. Mtu huyo alikuwa amekana kuiba pesa hizo na inasemekana aliyeibiwa alitafuta huduma za mganga. Tazama vibwanga hivyo.
Na kuchukua akaulizwa pesa ziko wapi, akasema hajui, na huyo mzee akamwambia enda, na akaenda.
Sisemi kitu. Polisi mjini Mombasa wanaendelea kumtafuta mwanafunzi mmoja wa mwaka wa 3 wa chuo kikuu cha Moi Eldoret anayedaiwa kutekwa nyara. Evans Odhiambo Odoyo anadaiwa kuchukuliwa kwa nguvu siku 3 zilizopita eneo la Kizingo na watu watatu kisha kuingizwa ndani ya motokaa mita chache kutoka mahakama kuu ya Mombasa. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanasema kuwa katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko la visa vya utekaji nyara mjini Mombasa.
Na nafika pale mlangoni na gari nayo
Saa 7:45, there's a black car which came in. Three men came out and the boy was standing outside. This man came and took the boy inside the car and the car drove off to Mama Ngina Drive.
Nilipokuwa na nimekaa kwa hizi pikipiki ziko hapa, mwaziona kwa mlango, nilikuwa nimesimama hapo kwa mlango. Sasa nikaona kijana, kwa vile ninamjua time zote huwa anakuja hapa, nikamuona pale kwenye parking, hiyo parking iko pale. Sasa nikamuona hapo yuashikwa na jamaa watatu. Kushikwa jamaa watatu, ajivuta lakini hajiwezi.
Huko sehemu za Mama Ngina kuanzia tunaweza pata kuwa tayari kuna magari imekuwa parked pale kuanzia saa 1 mpaka jioni, hata kama ni kazi kwenye wenye wanakaa Mama Ngina. From morning mpaka evening watu wamekaa na wako tu ndani ya magari. Inatakana serikali iangalie kwa makini, kwa maana unapata kuwa tayari ukora yote inafanywa huku chini ya Mama Ngina.
Maji na katika makala yetu maalum ya kila siku ya Ijumaa ni kwamba mdahalo wa kuvunjilia mbali tume huru ya uchaguzi na mipaka wazidi kupanuka, huku muungano wa CORD ukisema hautakubali IEBC kusimamia uchaguzi bila kufanyiwa mabadiliko. Asasi nyingine pia zimeangazia suala hilo sawa na baadhi ya wanasiasa wa Jubilee. Jeff Kirui na tathmini hiyo kwa kina.
Ombi la mwenyekiti wa kamati ya haki na masuala ya sheria katika bunge la taifa Samuel Chepkonga kwa Spika Justin Muturi kurai kikao na wenzao wa seneti kujadili mageuzi katika tume ya IEBC ni ishara kuwa hatima ya wakuu wa tume hiyo bado telezi.
It will give an opportunity to everybody to come and air his views. Out there, people are only saying disband IEBC. Then what? You must give, when there's a problem, you must give solution.
I want to support the initiative And also support the initiative of dialogue, because the main problem with the IEBC as currently constituted are the serious allegations which have been made about against them on integrity.
Kulingana na Chepkonga, kamati yake imekuwa ikiendeleza mazungumzo ya jinsi ya kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi ya mwaka 2011 ya jopo la uteuzi litakaloteua makamishna wa tume hiyo. Aidha, Chepkonga amesema amepokea mapendekezo kama vile vyama vya kisiasa kutoa majina sawa na viongozi wa kidini. Shinikizo zimekuwa zikiibuka kushoto kulia kwa makamishna wa tume hiyo kufunganya virago kabla ya uchaguzi mkuu ujao, maadili yao yakipigwa kurunzi. Baraza la Makanisa NCCK, Kanisa Katoliki na mashirika ya kijamii yote yameungana kwa hoja ya tume hiyo kufanyiwa mageuzi. Hata hivyo, CORD imeamua kutumia maandamano kufikia malengo ya kuing'oa afisini IEBC kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na kinara wa upinzani Raila Odinga ametaka kikao na Rais Kenyatta kujadili mvutano huo uliopo kuhusu IEBC.
We are very open and we really want to see a proper dialogue initiated so that an agreement is reached which can give this country a peaceful election next time.
Sheria ya uchaguzi wa mwaka 2011 iliyobuniwa wakati wa serikali ya muungano unampea fursa rais kuwateua wawili sawia na waziri mkuu, japo nafasi ya waziri mkuu imeondolewa, hivyo basi kumpa rais nafasi nne. Chama cha TNA vile vile kimejitosa katika mjadala huu.
If you want this government out, there's a way that it must be brought down. Even if you want that commission disbanded, there's a way provided in the very constitution.
Issack Hassan is just a servant of Jubilee, not a neutral arbiter in a contest. He cannot be a referee in an electoral process where other parties are competing, when he's already trying to give another party red card by saying that the referee is biased.
Huku kamati ya Chepkonga ikisubiri mwelekeo kutoka kwa Spika Justin Muturi, ipo minong'ono kuwa baadhi ya makamishna wa IEBC wako radhi, lakini wengine wameshikilia kuwa kamwe hawaondoki afisini hadi muhula wao utakapomalizika Novemba mwaka 2017.
As much as they want to use Article 251 to stay in office, the integrity is already an issue, and the only thing they can do at that point is to step aside.
We have a lacuna in law on how, in the event even one vacancy arises, how that will be selected. We might not be very happy even with IEBC, but our hands are tied. We must follow the law.
Mvutano ukiendelea, shirika la sekta ya kibinafsi limesema mvutano ukiendelea utaathiri imani ya wawekezaji humu nchini. Jeff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News.
Naam, shukran sana Jeff Kirui. Mtazamaji, ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa hii leo, ambapo tunauliza huenda wanasiasa na taifa zima lilichukulia hamnazo onyo lililotolewa na Jaji Johann Kriegler na marehemu Kivuitu kuhusiana na marekebisho yaliyohitajika ambayo sasa yamesababishia taifa matatizo yaliyoko kwa sasa. Tutaangazia hayo na mengine mengi katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, lakini kwanza tuangazie shajara ya wikendi. Je, viongozi wa kisiasa watakuwa wapi? Tuanze na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amerejea jana kutoka nchini Uganda na hadi sasa hakuna mipango yoyote ambayo imetangazwa na Ikulu kuhusiana na mahala ambako ataelekea kesho na siku ya Jumapili. Lakini tunajua atakakokwenda naibu wake William Ruto. Tunajua kwamba William Ruto hapo kesho atazuru shule ya wasichana ya Butere iliyoko kaunti ya Kakamega, ambako amealikwa na wanafunzi wa zamani wa Butere ili kuwasaidia na marekebisho na kuboresha hali ilivyo katika shule hiyo, hasa kuhusiana na masuala ya ujenzi. Naibu Rais William Ruto hapo kesho mapema atakuwa Butere na kisha baadaye ataelekea katika eneo la Iten. Tumearifiwa kwamba atakuwa akizuru pia shule tofauti katika eneo la Iten ambako ataangazia mambo tofauti yanayohusiana na elimu. Naibu Rais atakuwa Butere na kisha ataelekea eneo la Iten. Je, matokeo ya uchaguzi yalikuwa vipi eneo la Butere katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2013?
Tuangazie hali ilivyokuwa katika uchaguzi huo na matokeo ya uchaguzi yalivyokuwa. Nimekuarifu kwamba atakuwa katika maeneo hayo. Butere, tunakumbuka kwamba katika matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2013 Raila Odinga alipata kura 34,912. Uhuru Kenyatta alipata kura 524 pekee katika eneo la Butere. Je, hali ilikuwa vipi katika eneo la Iten lililoko kaunti ya Elgeyo Marakwet? Uhuru Kenyatta alipata kura 26,010 katika eneo la Iten na Raila Odinga ni eneo la, nikumbuke kidogo, eneo la Iten linapatikana, nitakuarifu tunavyoendelea na shajara hii. Eneo la Iten linapatikana kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako Raila Odinga alipata 1449 katika eneo la, tuendelee na shajara mtazamaji, eneo la Iten. Na Raila Odinga atakuwa katika kaunti ya Bungoma ambapo watakuwa katika eneo la Bumula kwa mazishi ya Jacob Juma ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi. Wana CORD wote watahudhuria mazishi hayo ambayo yataandaliwa katika eneo la Mungore. Sijui kama ni Mungore ama ni Mungore. Natumai kwamba ninatamka ifaavyo katika eneo la Bungoma. Misa itaandaliwa mwendo wa saa 3 hadi saa 8 mchana katika maandalizi ya mazishi ya mwenda zake, na mazishi kuandaliwa baadaye baada ya misa kukamilika. Tunatarajia kwamba vinara wote watahudhuria mazishi hayo ambayo yataandaliwa kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, ndio shajara ya wikendi. Na mtazamaji, sasa tuelekee katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ambapo hii leo tunauliza, je, kati ya ECK, IIEBC na IEBC na IIEC ni tume ipi ambayo imetekeleza wajibu wake ifaavyo kwa mujibu wa sheria? Je, kati ya tume hizo zote za uchaguzi ambazo zimekuwepo, tunajua kwamba IIEC ilikuwa tume tu ya muda ambayo ilihudumu kwa mwaka mmoja. Tunajua kwamba awali kulikuwa na ECK na sasa tuko na IEBC. Je, kati ya tume hizo zote za uchaguzi ni tume ipi ambayo imetekeleza wajibu wake ifaavyo kwa mujibu wa sheria? Naona bado tayari maoni yenu mmeanza kuyaelekeza kwa wingi. Studioni leo naye balozi ambaye alikuwa kamishna katika tume iliyobanduliwa ya ECK, Jack Tumwa, hujambo?
Mjambo, nashukuru.
Karibu sana kwenye Dira ya Wiki. Na kando yangu hapa ni seneta wa kaunti ya Makueni ambaye pia alihusika pakubwa katika utafiti kuhusiana na matukio yaliyosababisha machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na pia kutoa maoni tofauti, mapendekezo tofauti kuhusu yale ambayo yalihitajika kurekebishwa. Mutula Kilonzo Jnr, karibu sana.
Asante.
Unahisi vipi kuwa nasi leo?
Mimi nimefurahi umetualika Ijumaa.
Naona huko Ukambani watu wanakula majani bwana. Kuna nini?
Wamesema ni mambo ya giza, mimi siyaelewi.
Karibuni sana.
Nawauliza watu wa Ukambani wapinduke waanze kumuita Mungu.
Karibuni sana kwenye Darubini ya Siasa.
Asante.
Labda nianze nawe Balozi, yale ambayo yanashuhudiwa sasa katika IEBC yanakushangaza wewe kama mtu ambaye alihudumu katika ECK?
Zubeda, kabla sija kuja kwa swala lako, nataka kusema kama mwana Kenya wa kawaida, kama Wanjiku, nikisema nilihuzunika sana jana usiku tulipopata habari kwamba wakimbiaji wetu huja wakakatizwa wasiende mbio ya Olympics.
Naam.
Hii ni kitu kinahuzunisha sana, na mimi nataka kusema kama mwananchi, ingekuwa vizuri kama wale wanaohusishwa wafanye bidii hiyo kitu itokee.
Na taarifa njema kwako, hayo yote yamebatilishwa, japo tume Kenya imeelezwa kwamba itawekwa katika orodha ya yale mataifa yanayochunguzwa kwa ukaribu, tunaruhusiwa kushiriki mashindano ya Olympic.
Asante.
Naam.
Sasa kwanza nashukuru kwa kualikwa kuja hapa kuzungumza kwa hii mambo ya ECK, IIB, ABC na kadhalika. Kwanza sana tuseme mishale yote sasa inalenga IEBC. Na tukitaka kupata ukweli hii mambo inafanyika namna gani, ni vizuri tuangalie political arena yote, tuone kama tumesoma lessons zozote tangu tuwe na shida tuliyokuwa nayo mwaka wa 2007 2008. Na shangaa ya kwamba inaonekana hatujasoma lesson yoyote, kwa maana mambo ambayo yanafanyika sasa ni yale yale iliyofanyika tangu tuwe na referendum mwaka wa 2005.
Naam.
Na tukiendelea hivyo inaonekana tutakuwa na shida ni kweli, kwa maana Tulitaka wakati huo tuwe na mazungumzo, tuwe na dialogue.
Naam.
Wengine waliokuwa kwa serikali wakasema hapana, hawazungumza, hawataki hiyo. Halafu mambo ikaja ikafika kiwango ambacho ilifika watu wa kuanza kupigana. Kitu iliyotusumbua naye iliyotuleta kwa hali tuliyokuwamo in 2007 ni kwamba unakumbuka mwaka wa 1997 tulikuwa na kitu iliyoitwa IPPG ambako wana vyama ilipewa ruhusa ya kuchagua commissioners.
Naam.
Na mimi naweza kusema kibinafsi commissioners hao tulisikizana, tukafanya kazi mzuri sana mwaka wa 97. Mwaka wa 2002 election ikawa safi. Mwaka wa 2005 tukawa na referendum ikawa safi. Tulipofika uhusiano wetu haswa tangu tuingie kwa ECK ilikuwa mzuri sana. Tulikuwa na uhusiano mwema na serikali, tulikuwa na uhusiano mwema na vyama vya opposition parties, tulikuwa tunazungumzia na Bwana Raila, tulikuwa tunakuwa na mikutano na Mheshimiwa Kibaki, na hata tulikuwa tukienda State House kuzungumza mambo ya ECK.
Naam. Naam.
Tulikuwa na mpango tukaleta in wa watu tulioitwa stakeholders. Tulikuwa na NGOs, tukaleta religious organization, tukakuwa na political parties na tulikuwa na dialogue. Mambo ikaendelea vizuri sana, tukawa tunasikizana, tunaelezana, ala ndio tukawa na successful election mwaka wa 2002. Kuja kwa 2005 tukaenda kwa referendum, shida ikaanza. Shida ilianza kwa maana serikali ilipoteza referendum. Sasa sisi tukawa marked people. Wale tuliokuwa wanakusaidia wakawa wamekaa kando. Wale ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania IPPG ndio wakaja wakasema IPPG kusikizana kwake hakukuweka kwa sheria. Sasa lazima tuende kama ilivyo kwa vitabu, kwa laws. President ndiye anatakiwa kuchagua wa commissioners. Sisemi commissioners waliochaguliwa walikuwa wabaya, in fact walikuwa professionals, walikuwa watu ambao wanajua kazi yao vyema, lakini walisema hatukuwa na kuzungumuza wasikizane nani ambaye anakuja hapo.
Naam.
Sasa sisi tuliingia kwa election ya 207 tukiwa one side ilikuwa imetukataa kabisa, wakisema hawa commissioners walikuwa elected na one side na kwa hawawezi kukupatia election ambayo itakubalika.
Naam.
Na hiyo sasa ndio naona sasa.
Naam. Labda kabla hata hujaendelea sana, tueleze, umesema baada ya kura ya maoni ya mwaka 2005 ndio matatizo yalianza. Unaposema kwamba ndio hapo shida ilianza baada ya serikali kupoteza, unamaanisha nini? Tatizo hasa ni nini ambacho kiliwakumba nyinyi?
Nilimaanisha ya kwamba tulikuwa na uhusiano mzuri sana na serikali na ma NGOs, religious organization, kila mgao before 205.
Naam.
Lakini tulipomaliza referendum, nadhani wengine kwa serikali walifikiria sisi tulikuwa tunapendelea, ndio opposition ika win election na tukawa marked.
Naam.
Kutoka wakati ule tukawa na shida sana. Mtu mmoja tu ambaye tulikuwa na access naye alikuwa President Kibaki, na mawaziri wote wake wakatuona tu kama hangekuwa Kibaki pengine sisi tungetolewa mapema kuliko hiyo, lakini kwa maana Kibaki alikuwa na matumaini nasi, tukaendelea mpaka 207 tu kumaliza hii election.
Naam. Na uchaguzi mlipokwenda, mlienda bado kulikuwa na tatizo ambalo lilikuwa linawaandama bado, ambalo halikuwa limesuluhishwa. Iwapo mazungumzo yalikuwa tu baina yenu na Kibaki peke yake, wengine serikalini hawakuwa nanyi.
Nasema wakati ule Kibaki alikuwa neutral up to sasa end, lakini
Ndio nasema sasa kuungwa mkono kwenu mlikuwa mnaungwa na Kibaki peke yake, wengine wote walikuwa wana maoni tofauti kuhusiana nanyi, hawakuwa na imani nani.
nasema wale ambao wako naita kwa kitchen cabinet na wale wengine wote walikuwa very hostile kwa ECK.
Walikuwa wanataka nini haswa?
Kujue wale walikuwa wamechagua macommissioners Na opposition inasema au macommissioners lazima wachaguliwe kama ilivyokuwa kwa IPPG. Nataka kukumbusha ya kwamba mwaka wa 2002 macommissioners walikuwa replaced na ilikuwa kulingana na hiyo IPPG. Mwaka wa 97 ilikuwa IPPG. Sasa kuja huku ndio hao wakasema hapana, hao macommissioners ambao wako pengine hawatatufanyia kama tupendavyo, kwa maana walitufanya tukaanguka kura ya referendum.
Yeah.
Hiyo shida ikaanzia hapo.
Na wakataka mbanduliwe.
Watakataka kutupanduliwa kama nilivyosema, kama ingekuwa Kibaki pengine tungetoka mapema kushinda kutoka huko.
Naam. Mlipoketi na Kibaki mlizungumza nini? Mlimueleza nini kuhusiana na hayo masaibu?
Kibaki alikuwa mtu wa kusikiza. Tulikuwa saa zingine tulikuwa hata tulimuelezea. Nakumbuka Kivuitu alienda akamwambia tuko na shida na mawaziri wako wengine.
Naam.
Na mzee Kibaki akasema hapana, msijali nyinyi endelea na kazi yenu, bora mfanye kazi vizuri. Na sisi tukaendelea. Yeah.
Kisha tukaingia katika uchaguzi wa mwaka 2007.
Tukaingia kwa uchaguzi wa mwaka wa 2007. Na ujue kama referee, kama watu hawapendi referee, kama timu moja haipendi referee, hakuna ambacho nitafanya kitapendeza yule ambaye anapoteza.
Naam.
Kweli tukienda kwa mpira, timu moja itapoteza, ingine ita succeed. Sasa hawa tulienda wakiwa credibility ya ECK kulingana na ilikuwa chini sana.
Naam.
Yeah.
Na wewe unapodadisi unaweza kuthibitisha hapa kwamba hamkuwa na dosari yoyote, kwamba mliandaa uchaguzi huo kwa njia ya huru na haki, kwa sababu wengi wanaona ni kana kwamba pia nyinyi mlibebwa na mawimbi hayo hayo ya kuegemea upande mmoja, na ndio sababu kulitokea hayo matatizo yote yaliyoshuhudiwa nyakati hizo.
Nataka kusema ya kwamba commissioners walikuwa professional. Pengine wawili watatu walikuwa wanategemea sana upande moja. Lakini sisi tulifanya kazi yetu kama itakanavyo. Tulikuwa na shida ya transportation, tulikuwa logistics. Lakini nataka kukumbusha Zubeda ya kwamba hii mambo ya election, hii mambo ya shida tuliyokuwa nayo 2007, wengi wanasema ilianza wakati tulikuwa na announcement. Si kweli. Shida hii ilikuwa imekuwako kwa muda mrefu. Watu walikuwa wakipigana huko Kuresoi, watu walikuwa wakipigana Mount Elgon, watu walikuwa wakipigana Tana River. Hata ile siku ambayo tulifanya announcement, ilitubidi tutume helicopters kuleta officers wetu kutoka Nyanza ndio wafika hapa, kwa maana watu walikuwa tayari wameanza kupigana.
Naam.
Na pengine ilikuwa ya kwamba expectations zilikuwa very high kwa both sides. Unakumbuka siku ya kwanza Raila alikuwa ahead of Kibaki, na zile expectations sasa zikawa very reinforced. Kuja siku ya pili, majibu ilipoanza kuingia kutoka Central, Kibaki slowly akaja akacatch up na Raila, alafu akampita kwa majibu ambayo tulikuwa tukipokea kutoka kwa returning officers. Sasa hapo ndio tension kwa nchi yote ikawa hivyo. Na isitoshe, hapo kwa counting hall tulikuwa na wanasiasa walikuwa wanatupaniana maneno mabaya mabaya, na hiyo ilikuwa open. Sasa Kenya yote ilikuwa na uzishwa, Kenya yote ilikuwa inaona yale yaliyokuwa inatendeka kwa counting hall. Sasa pengine hiyo ndio ilikuwa iliweka watu wakajitayarisha, wakasema sasa ikienda hivi tutaenda hivi.
Naam. Naam, Seneta, labda nikuhusishe hapo kwa sababu nilitaka kwanza atupatie tathmini ya jinsi hali ilivyokuwa nyakati hizo alipokuwa kamishna. Tueleze kama mmoja wa wale walioketi kufanya utafiti kuhusiana na hayo yote ambayo yalikuwa akisemwa wakati huo, mlibaini nini haswa?
Tulibaini kwamba tatizo ambalo linakumba jopo ambalo linachaguliwa kila wakati kusimamia uchaguzi ni kwamba makamishna wanachaguliwa na vyama vya siasa, na kwa hivyo wale watu ambao wanafanya hiyo kazi si watu ambao unaweza kusema kwa uhakika kwamba ni watu wako uhuru, wanakaa ni kama wanaegemea pande moja. Na hilo jambo lilianza 2002 likaja 2007, na commissioner hajasema kwamba Jambo ambalo lilileta utata katika kura za 2007 ni kwamba baada ya kura ya maoni ya 2005, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya kikatiba na sheria Martha Karua alienda akachagua makomishna wengine ambao yeye alifikiria au serikali ilifikiria wakati huo watakuwa ni watu ambao wataweza kuwasaidia au wataegemea pande yao, na hilo jambo ndio lilileta utata katika kura ambazo tuliziona za 2007. Mimi nasikitika kama Mkenya na kama mwanasheria kwamba jambo ambalo linaendelea sasa hivi ndio jambo ambalo lilikuwa likiendelea 2007.
Naam.
Na watu ni lazima waelewe kwamba si matokeo ya uchaguzi ambayo yana shida. Kitu ambacho kina shida ni mtu ambaye anasimamia hayo matokeo. Na lazima kila Mkenya na wale ambao wanagombea au wania viti vya uongozi wawe waamini kwamba watu ambao wamewapatia lilo jukumu wataweza kupigiwa simu waweze kutoa au kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo jambo ambalo linaendelea sasa ni jambo ambalo lingezingatiwa wakati huo, na mimi nasikitishwa kwamba na jambo hili alijazingatiwa kisheria. Utafiti ambao tuliufanya na utafiti mimi ambayo niliufanya, commission nyingi ambazo ziko katika nchi zingine ambazo zinaendelea ambazo ziko na demokrasia, ni kwamba commission kama ile ambayo iko wakati huu ya watu 9 haifai. Inafaa kuwa na watu chache kama watatu, ikizidi watu watano. Lakini ni vizuri niseme kwamba marehemu baba yangu alikuwa amepatiana pendekezo ya kwamba IEBC iwe na makomishna watatu na ikizidi watano
Labda naam, tutaangazia zaidi hilo tatizo ambalo sasa linaonekana ndio chimbuko la masaibu haya yote, ambalo ni kuruhusu makamishna wa tume wachaguliwe, wapendekezwe na wa vyama vya kisiasa.
wawe liwe wapendekezwe na vyama vya siasa lilipo.
Hapo ndio tatizo lililopo, na ndio mada ambayo tutaendelea nayo muda si muda baada ya mapumziko haya mafupi. Mtazamaji, nikisoma pia kauli zenu, usiende mbali.